Karibu Tuzo Online.
Kiwa na kocha Ibenge wametoka kule Bikane, walikula tatu Taifa hapo na yeye yumo na hakupiga hata shuti. Shabalala alikuwa ana presi, yeye anapitiliza. Hakuna maajabu yote. Sasa na huyo Aziza Kiwa hao wa kwao huyo. Huyo Aziza huyo. Naye si ndio hivyo hivyo. Si walilala hapa Taifa na viatu. Kwani kuna mapya? Na sasa hivi tuna kocha anaitwa Juma Mgunda. Anacheza kabuku Tanga, kuna vizee vinaimba tu. Mgunda nyanyua pembe nyumbani kuna wageni. Chichi chichi, wale wazee wakinyooka, vipaka vikinyooka lazima goli lipatikane. Na jana sisi tulikuwa tunajua wazee wa kabuku wanaendelea na mambo. Na jana mwaka jana sisi tulipotezea ubingwa hapo nani hapa Mbeya hapa. Lakini vipi? Wamekula dakika za jioni na mpira dakika 90. Pele mtaalamu wa mpira duniani anaongea hilo. Hey, wenzetu walisema hawa bwana tayari, hakuna cha tayari. Kesho kutwa anacheza na hao wa Malawi original Bata Bullets. Jumatano anaenda kumalizia na hao Malawi hao wa Mbeya hao ambao ni feki. Alafu na timu inaenda timu ya taifa, najua ninafanyaje reservation zitakuwa zishaisha.
Kwa hiyo tafasiri yako kwamba Tuisila Kisinda kurasimishwa kutumikia klabu ya Yanga, wewe shabiki wa klabu ya Simba hakuna hofu wala mushkeli wote.
Sina hofu, na ndio maana Biblia inakwambia unaloliona chini ya jua lishai kutendeka. Huyu si tushamtenda mara kibao tu, hana jipya, hana lolote. Na huyo kocha wao asimuite profesa. Profesa ambaye amewahi kushinda mechi moja tu. Wanasema Yanga imecheza ugenini. Waligonga passport. Walivaa barakoa. Si walikuwa hapo hapo Kariakoo. Ni vipi?
Azali walichagua nyumbani, pale Tanzania.
Wewe kule hakuna vita, sisi tunajua ile mipango yao wale wajanja wajanja watu wa Yanga bana, ni watu wa mipango. Profesa ndo mechi moja unakuja kushinda tena watu hawana uwanja.
Kwa hiyo maana kwamba nyinyi mlioshinda Malawi ndio sahihi kuliko wenzenu walioshinda Dar es Salaam.
Sisi tuko vizuri, ndio maana Afrika nzima timu ya 14 ni Simba Sports Club na ina mchezaji ambaye Papa Osman Sakho amevishwa viatu na JJ Okocha dunia inamfahamu. Mayele alisha kupewa ng'ombe hapo tu, na sio ilikuwa ng'ombe ile, Wamasai sema ilikuwa ndama. Haikuwa ng'ombe.
Sasa mzee mwenzangu, nataka utuambie kitu kingine. Tunaona Juma Mgunda, lakini mashabiki wa Simba hamkumpokea kwenye picha ambayo mmeweza kupokea makocha kizungu. Wapo walikuwa wanalalamika kama Mgunda hivi Mgunda hivi, lakini kuna taarifa inasema pia Juma Mgunda hana mkataba ndani ya klabu ya Simba, na inasemekana Simba inamsubiri kocha mkuu atue, alafu achague kati ya Matola ama Mgunda, nani abaki naye. Msambaa wa watu, mzigo wa watu, mnaye bila mkataba, mnajua.
Mimi ninachoomba huyu msambaa wa majani mapana pale.
Yule Mdigo yule.
Sawa Mdigo ndo naomba huyo huyo kwa sababu akicheza kuna wazee wako nane anawalipaga yeye, oh kazi yao kuimba tu. Na ndio maana kule Arusha alimba goli tatu kila akipiga tu. Golikipa yule anafanya uzembe. Na ndio maana wakasema bana tuna wasiwasi na wewe. Unajua hii mipira ya Yanga ni ya ujanja ujanja, hawana timu, hawana kocha.
Yanga hawana timu, hawana kocha. Mayele goli 8 kwenye mechi 5 za mashindano yote, huo fi timu haina kocha hiyo.
Goli 8 kwa nini hii waliocheza na Azamu? Aggrey Morris hayumo wanapopitiaga kwenye ule chochoro, mbona hata tikitaka hakupiga?
Kapiga Simba kwenye ngao.
Katupiga Simba, yale mengine sio magoli, mapaka tu natoka jukwani nyinyi kwa sababu kamati za ufundi ya mwendi. Mapaka yanaenda yanaingia golini, mnajua goli.
Nyinyi ndio mmechoma uwanja South Africa, Yanga na Simba nani ambaye ana kamati zaidi za ufundi?
Sisi
Mmechoma uwanja Kaizer Chiefs na mkapigwa adhabu na kafu. Wewe shabiki wa Simba mbona kama tuyumbisha?
Tulichoma uwanja kwa sababu gani?
Baridi.
Kulikuwa na baridi, tulikuwa tunaota moto.
Asubutu, asubutu. Baridi unamchoma katikati pale kabisa.
We baridi ya Oliver Tambo unaleta masiara nini? Wewe unafikiri kama baridi ya Tuliani au hapo nani Kibaigwa au hapo Mbeya? Baridi baridi kweli ile imesimama kwa sisi ambao tunasafiri. Sio nyinyi tu mnatuhoji, lakini hamwendi popote.
Sisi tuko airport tunasafiri, sisi tuko airport tunasafiri.
Nyinyi mnakuwa
Bwana wana Nasreddine Nabi ndio kocha mwenye vyeti sahihi kabisa vya kufundisha na Real Madrid, wanasema mashabiki wa Yanga. Mmemwondoa Zoran Maki, Mgunda kabaki na Matola, mnafikiri mna uwezo kuchukua ubingwa kwenye mikono ya Yanga?
Tutauchukua kwa sababu wachezaji wengi wa Simba wanajua Kiswahili, hata Wakongomani wale wakina nani hao mabeki wangu wakina Inonga wote wanajua Kiswahili. Tunataka mtu anayeongea lugha sahihi iliyonyooka, sio mtu aongee sijui Kifaransa Kifaransa tena tafsiriwe hiyo lugha inakuwa haina nguvu. Unataka mtu ambaye anaongea sahihi, mdigo wa watu. Hana shida. Maana anacheza na wazee nyumbani kule wanacheza.
Umeng'ang'ania wazee wanacheza nyumbani na nini ndani yake?
Na yule anawafahamu Yanga fika. Na mbona hawamsumbui Juma Mgunda Yanga tu zaidi ya
Yanga amechukua ubingwa wa FA Arusha na zidi ya Coast ya Juma Mgunda, unasahau unakumbuka?
Ile ilikuwa mipango tu, kwani wewe hukuona?
Yanga kaifunga Coastal Union nje ndani kwenye ligi msimu uliopita.
Mwaka juzi hukuona paka nyavu imetoboka. Kipa wa Yanga ndio aliyesaidia, jamani mpira ulipita hapa. Allah.
Bwana Ahmed Ally kamposti Instagram Inonga Baka kwamba ameitwa timu yake ya taifa ya Kongo, na akionekana kama anawazodoa hivi watani wenu wa jadi kwamba wale kule wana Wakongo karibu 6 7, lakini hamna aliitwa timu ya taifa, ila kwenu nyinyi mna bahati, Inonga ameitwa timu ya taifa. Kweli Inonga ni mchezaji bora zaidi wa Kikongo ambao yupo kwenye ligi yetu mpaka sasa.
Naam, wako sahihi, na ndio maana hata mchezaji anaenda kombe la dunia Qatar, yule nani
Okra, unamaanisha Okra wa Ghana anakwenda kombe la dunia yule?
Naam, nenda sawa, anaenda yani wachezaji wote wanaocheza Tanzania anayecheza kombe la dunia Qatar, Doha, walikotoka mamajusi wa mashariki, wakati wamefika mjini Yerusalemu kutafuta mtoto Yesu amezaliwa wapi, mbia shikeni njia hii, nendeni Bethlehemu ya Yahudi, maana ndivyo ilivyoandikwa.
Kombe la dunia mwezi wa 11 bado sana. Unataka kuniambia kwamba Bernard Morrison na Okra, timu ya taifa na ya Ghana inamchukua Okra na mwacha Bernard Morrison?
Bernard Morrison ni mzuri, lakini isipokuwa adabu hana. Maana hata kwa Godo sasa hivi mwenzio anafanya mambo yake.
Kwani football ni adabu, labda uamkiane na mtu shikamoo marahaba. Football si miguu tu inafanya kazi. Au adabu gani unazungumza wewe?
Miguu miguu, lakini sasa mpaka kocha humheshimu, unafikiri itakuwaje hapo? Na ndio maana sisi tuliosoma mpaka ni na masomo ya diploma, lazima hata kama mtu hajiwezi umheshimu. Yesu mwalimu wako. Na Yesu anasema mwanafunzi hampiti yani mwanafunzi huwezi kumpita mwalimu, lazima uwe ujifanye huko chini. Yeye Morrison ajifanye yuko juu. Na siku ile wakati tumewapiga Yanga kabla hajaondoka, basi mimi ndo niliyemtorosha taifa kupitia lango kuu. Masababu ile aliwadanganya wa Tanzania kwamba yule aliondoka na bodaboda, yule alipanda bajaji. Nikampitisha Mbagala, tukaenda Kitunda, siwezi kuambia sehemu ambayo niliyempeleka. Mimi hapa mwenyewe unaniona kwa mara ya kwanza.
Wewe jezi yako nani vile Brudi ndio tena Matayo na jezi namba 8. Sasa geukia huku. Kamati ya maadili, kamati ya nidhamu ya TFF imemwacha Haji Manara na kifungo cha miaka 2, lakini imepunguza ile milioni 20 mpaka milioni 10. Haji Manara adhabu imepungua.
Haji Manara kwanza kuna kitu aliwahi kukosea na kinukuu. Alisema hivi, wenye Yanga pale hakili wako wawili, baba yake mzazi na rais mstaafu Kikwete. Lakini leo naye kaenda Yanga, je, naye akili yake ikoje? Si unaona huyo mtu alivyokuwa magumashi?
Tuambie ikoje akili yake, sisi tunakusikiliza.
Inavyoonekana akili yake nesi alisema wenye akili Yanga wako wawili, baba yake na Kikwete. Sasa yeye naye kaenda Yanga, akili yake ikoje hapo?
Yeye si mtoto wa baba mwenye akili.
Mtoto wa baba mwenye akili. Mimi Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako. Mimi baba yangu yuko Simba, mama mzazi yuko Simba. Kwa hiyo nawaheshimu, ndio maana na miaka 50 sasa hivi, lakini ukiniangalia kama mtoto wa form 1 tu.
Bwana, kwenye taarifa ya Yanga wakati tunamalizia, wao wamesema ni muda wa kupima umri wa mabeki. Onyango aliteseka sana wakati Kisinda akiwepo hapa. Vipi, unadhani nani atapimwa umri kwa hivi sasa wakati Kisinda amerejea?
Mpira ambao tuliucheza jana Mbeya, kama uliuangalia, haturudishi nyuma. Ni mpira tushambulie wote twende mbele. Kwa hiyo huwa kurudisha nyuma ambao Chama anaweza karudisha, usifike mtu akauchukua, haupo sasa hivi. Sasa hivi tunashambulia kwenda ngoma za kidigo hizo. Nyanyu mapembe nyumbani kuna wageni. Nyanyu mapembe nyumbani. La tu.
Unbeaten ipo.
Ali?
Unbeaten ni Yanga anasema anachukua ubingwa bila kupoteza.
Wewe nakwambiaje, wale Yanga hata hiyo timu waliocheza nayo kimataifa sio timu sahihi ya kipimo ile bana. Hamna kitu mule bana.
Asante.
Hamna shida.